Wangu tulia basi mke wangu, najua tulia basi mke wangu. Najua nini mke wangu? Haya maisha tu. Najua nimekukosea, mimi ni binadamu lakini sijakamilika. Naomba basi unielewe. Nielewe basi na mimi ni binadamu. Mimi na madhaifu. Hata wewe unanikosea na kusamehe, wewe umekuwaje leo umeshindwa kunisamehe? Je, watoto wetu unawatuacha? Unaniacha na watoto.
Nimechoka kukaa na wewe, naomba uniache mimi.
Mke wangu.
Mkaa mwana, umetulia mama? Naambia naona kama sasa hivi yani roho mwanangu imeshasuzika. Hauwazi mambo mengine.
Wazo gani tena mama, wakati sasa ni ingawa nimetulia.
Uko na mke. Umeona? Saizi hata kazi imeshapumzika. Mama mko anaosha vyombo. Kazi zote ndani hadi raha. Ni jambo jema uje umshauri na kaka yako aoe.
Mama kwenye kaka kumshauri kweli hapo naona kuna kaugumu.
Kwa sababu gani?
Maana kaka naye sio cha mtoto. Anapozungumzia hilo swala la kuoa anakuwa mkali.
Hapana, unajua uje umwambie kwa sababu ipi? Maisha ya kuoa na kukaa kutokuoa ni mambo mawili tofauti.
Yaani wewe mama unarahisisha tu, ila wewe unajua siku moja wewe hata wewe mwenyewe uje umjaribu hapa. Mimi na shemeji yake tulishaongeaga sana. Na siku moja tulikuwa tumekaa huko ndani. Nauliza brother hadi natakiwa wewe utafanyaje?
Oh, mama shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Karibu za huko vipi?
Mzee, jambo hivi. Wewe mzee vipi?
Mama.
Kama kabla.
Be.
Uko poa?
Marahaba kwema.
Sheji.
Za huko.
Niambie shemeji yangu.
Yeye naona mmetulia.
Karibuni. Tupo tumetulia, tuko kwenye
Vipi bonge?
Safi.
Kibonge unanenepa tu.
familia.
Hapo mwanana kabisa.
Niko na mdogo wako hapa.
Yaani safi.
Uko na kakaangu hapa.
Ka.
Ah. Kaka shikamoo.
Uko poa?
Safi.
Safi, uko poa?
Shemeji.
Karibuni jamani, karibu, karibuni,
Eh, safi.
Kwa shemeji mzima.
karibuni.
Ni mzima, vipi wewe?
Vipi mama?
Safi kabisa.
Naona mmerelax.
Za huko vipi?
Hamna jamu.
Njaa wanaandaa humo ndani.
Safi.
Karibuni.
Asante.
Naona hapa kesi mbasha Waruge.
Mbashara. Si nishakwambia mwanangu uoe, hutaki kuoa. Ona mwenzio anavyo enjoy. Raha mstarehe. Nishakwambia tafuta mwanamke uoe.
Hapo ndio kesi sasa.
Sababu ipi?
Na wewe hili swala umeshaling'ang'ania sana la kuoa mimi. Mimi nishasema hivi.
Niwe na wakamwana wawili.
Nisikilize mama. Kuoa sijakataa. Sitaki nioe mwanamke aliyezaa. Yaani ndio changamoto hapo.
Kwani watoto wale waliozaa kuna tatizo gani?
Ukioa mwanamke aliyezaa, umeoa mke wa mwenzio.
Kwa hiyo unaishije?
Ni sawasawa na kununua shamba lenye mgogoro. Sasa mimi sitaki mgogoro.
Haya, tafuta sasa unayemtaka wewe.
Eh? Nitapata tu mama. Uwe mpole mama, nitaoa tu. Lakini siwezi kuoa mwanamke aliyezaa mimi.
Eti huo unamshauri.
Yaani brother wewe ungeoa tu. Unaogopa kipi na kati nyumbani kumejitosheleza?
Unajua lakini sheria ya kuoa mwanamke aliyezaa yatakuja kukutokea puani wewe.
Kaka, subiri kaka, subiri. Kwa hiyo brother, unajua sikia. Wewe unamshuhudia yule mwanamke ambaye aliyezaa.
Huyu ameshakuwa mtu mzima, inatakiwa atafute mwanamke akaoe.
Angalie.
Dada mambo.
Poa, habari?
Haujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharifa. Si wewe?
Nani?
Naitwa Sharifa.
Sharifa. Dogo. Unaonaje huyu akiwa shemeji yako?
Kama shangaa. Ya mambo
Poa.
mzima.
Ah.
Sema.
Dada sikiliza. Ghafla hii nimekuona, unaonaje ukiwa mke wangu? Huyu ukamwita shemeji yako.
Nzuri.
Wewe? Hebu nipe tano. Safi kabisa. Umeona dogo?
Ni vizuri. Mwenyewe nimefurahi.
Safi kabisa. Unaonaje hii pisi ikiwa pale home mimi nikanganga?
Brother, kwanza ni kama ua la nyumbani.
Ehe.
Fika hivi. Shemeji anafaa kuita shemeji.
Huku unaishi wapi huku?
Naishi huko mbele.
Huku mbele. Kwa nani?
Na mzee anaitwa Alex.
Alex. Ah, yule mzee pale chini pale.
Eh.
Okay. Ah. Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Hili swala umelichukuliaje wewe?
Nimechukulia kawaida.
Kawaida. Kifuatacho
Nimekubali.
baada ya
Ila unawezaje kunioa? Mimi na watoto wanne. Kama utakubali kunioa.
eti
Nina watoto wanne. Utakubali kunioa?
hapo sasa, hapo una watoto wanne.
Mm.
Dada, hili swala limeshindikana. Yaani tu nikwambie ule ukweli. Kama una watoto wanne, hili swala la kukuoa mimi limeshindikana. Siwezi kuoa mwanamke aliyezaa. Dada, ni tunaona mwezi.
Kosea sana.
Eh?
Kosea sana. Usingemwambia live.
Basi mtu umwambie tatizo lake. Hebu njoo njoo kwanza.
Hata
Oya, oza, oza.
Hey, hey. Karibuni.
Dogo vipi?
Safi, karibuni.
Kama kawa.
Safi.
Dogo, hebu kwanza nipe maji madogo hapo. Nikate kiu hapo. Ya baridi. Maana
Mawili au moja?
na udogo eti wewe soda au maji?
Maji.
Maji.
Sio baridi sana babu, sio baridi sana.
Sio baridi sana.
Safi sana. Fanya. Hata vipi? Kaka, mbona unaguna sana?
Dogo.
Naam dada.
Ngoja kwanza nikuipe.
Sawa.
Alafu nilikuwa ninaomba nikuulize swali.
Sawa brother.
Kata hayo maji mawili.
Sawa.
Swali langu dogo liko hivi. Kwa mfano, wewe ukitaka kuoa, utaoa mwanamke wa design gani?
Sawa. Ah, kulingana na mwanamke.
Eh?
Kulingana na mwanamke jinsi alivyo.
Wewe utakayetaka sasa kwamba umetaka kuoa, unaoa mwanamke wa design gani?
Da, blaza kwa hapo mimi nitamuoa mwanamke ambaye nitakayempenda na nitakayenipenda yeye.
Yaani utaoa atakayekupenda na utakayempenda. Akatokea sasa anakupenda, ana watoto hawa wanne, itakuwaje?
Ah, kwani blaza hapo unaoa watoto unaoa mwanamke?
Wewe hauioni changamoto ya kuoa mwanamke aliyezaa?
Mimi sioni changamoto kwa sababu ananipenda na mimi nampenda. Kwani kuna changamoto gani?
Nipe change, nipe change nitoke hapo.
Eh?
Basi umeona?
Tangu shikamoo.
Maji.
Inakuwaje bigi?
Safi.
Safi safi. Hebu niangalizie ka kinywaji hapo mwanangu.
Kama kawaida.
Yaani
Ka kinywaji gani hapo?
Cheki ka vitu hapo ka baridi.
Kavito.
Eh.
kwa mimi siwezi kuoa mwanamke aliyezaa. Kwa mimi,
Hamna ka moto?
Oh, kamoto.
Eh, niangalizie ka moto mwanangu. Si unaelewa tena. Sometime tukoromoe twetu tunazingua.
yani mwanamke ana watoto wanne, mimi sina hata mmoja, halafu nimuoe mwanamke wa watoto. Mimi siwezi kuoa mwanamke aliyezaa.
Aka hapo.
Unaoa
Mbona blazo unalalamika hivyo?
Huyu blaza huyu changamoto huyu.
Poa jamani.
Eh?
Haya kwa mwanangu.
Haina shida. Blaza, unajua mwanamke akikupenda na wewe ukampenda ni raha sana kuishi naye.
dogo, ushauri wako wewe haufai kabisa.
Kivipi tena?
Yaani wewe hufai mtu kumshauri. Yaani wewe huna hata mtoto hata mmoja, unaoa mwanamke mwenye watoto wanne, huyo ni mke wa mtu.
Ah, blaza ni mke wa mtu ila sikakupenda na umempenda.
Sasa
Eh.
changamoto, akiugua yule mtoto wa kule alikozaa, anapigiwa simu, njoo tumpeleke mtoto hospitali.
Sawa. Eh. Eh.
Wakienda na mume wake aliyezaa naye, kuna nini kule kinatokea?
Ah, anapeleka mtoto hospitali anarudi kwako. Eh?
Wanaenda kufanya mapenzi.
Wewe blaza, labda akupendi tu.
Dogo ndio wapi huyu?
Labda akupendi tu.
Ila sikia, unasikia mambo.
Eh.
Sometimes brother anachoongea ni kweli.
Ukweli gani sasa?
Hapo ni kweli.
Hamna ukweli kwa sababu Mwanamke sana watoto, si ndio?
Dogo nipe change.
Ila anakupenda, si ndio?
Nipe unipe hapo change nitoke mimi. Ah! Dogo umeshanichanganya hapa.
Eh?
Ukioa yani hivi, ukioa mwanamke aliyezaa umeoa mke wa mtu, ni sawasawa na kununua shamba lenye mgogoro.
Eh. Ndio. Ila si washaachana.
Sasa anapigiwa simu mtoto anaumwa, anaenda analala chumba hiki, wanalala chumba kimoja, wanafanya nini sasa?
Watalalaje chumba kimoja blaza, atalalaje chumba kimoja?
Wewe dogo wewe bana wewe.
Hawezi kulala chumba kimoja kaka.
Ah, I
Huyu kaka huyu. Ah, sio kweli.
Yaani kaka ni hatari.
Ah, acha kabisa.
Ah, kia nani?
Nawazia sana mno kuelekea shambani hapa.
Unasema?
Kwa nataka nielekee shambani hapa kwa
Sasa hivi.
ndio wazo nilikuwa nalo, maana tuna mahindi pale naona kama vile tunaanguka anguka. Sasa kwa nawaza tukusanye kusanye tusije kaliwa na mchwa.
Sasa si ni kazi yangu mimi.
Sasa muda mwingine naye kupumzika ni vizuri. Wewe pumzika hapa, unapika, mimi nitangulie, kesho akiwa sawa tunaenda kwa
Tutaenda wote kesho sasa. Kesho tutaenda wote.
tuyakusanya.
Hivi huyu mwanamke ndo ameamua kuniacha kisa ila nijui huyu Goja sasa nije nifanye kitu na yeye atafurahia, nimdanganye mtoto wake anaumwa. Ila nikifanya hivi sitakuwa sawa kabisa, au ngoja nimpigie simu.
Tena kwa vyema sana maana mandizi naweza kulipa.
Halo? Wewe tena umenipigia simu ya nini?
Mtoto wako
Eh? Mtoto wangu anaumwa. Anaumwa nini?
sasa hivi hapa nimepeleka hospitali, sijajua kwamba
Ameanza lini kuumwa?
inaonekana ameanza asubuhi leo. Natakiwa ufike chapu huku sasa kwa ajili ya matibabu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, chapu.
Sinasikia mara sijui mtoto unataka uende wapi tena?
Nataka niende kwa mtoto wangu anaumwa.
Mwanao?
Ndiyo.
Mwanao wewe ndiye anauma.
Eh.
Kwa ndo amekupigia simu kwamba mwanao anauma. Kwa kule hana baba yake huyo.
Ndiyo, mtoto wangu anaumwa. Anaye, lakini mimi ni mama, natakiwa niende kwa mtoto.
Sasa inatakiwa baba yake ndiye inatakiwa achukue mtoto ampeleke hospitali. Kwa hiyo wewe pale umeshatokea. Unafuateko nini tena? Si baba yake yupo.
Nimekwambia mtoto wangu anaumwa, hunielewi?
Sasa hata kama anaumwa sawa, si mtoto bana, mtoto ni kwa baba yake. Wewe ungekuwa una shida ya kuhangaika na mtoto ungekuja naye. Sasa huko kule na baba yake, wewe unafuateko nini tena kwa baba yake?
Lakini si ulishanikuta mimi nina watoto, niache niende kwa watoto, mimi mtoto anaumwa.
Bana, hata kama nimekukuta na watoto.
Hapana.
Wewe hapo unatoka unaenda kwa mwanaume. Kuna ujinga mnaofanya kwamba baby tujikumbushie. Utoke hapa, mufike pale.
Lakini sina wewe simu umeisikia kwamba nimepigiwa hapa simu mtoto anaumwa, au wewe haujasikia?
Mama nasema hivi, hatoki mtu hapa.
Nimekwambia hivi mimi naenda kwa mtoto wangu.
Nimesema na nimesema na nimemaliza. Hatoki mtu.
Nakwambia mimi naenda kwa mtoto wangu. Mimi niende ndani nijiandae.
Yaani hatoki mtu hapa nakwambia, huo ni ujinga. Mnataka mara he, mara sijui nini, eti tujikumbushie. Hatoki mtu hapa nakwambia mimi. Nasema ukweli hapa. Wallahi mama hapa. Eti mnaenda. Watoto wangapi wanawake wameacha watoto ila hawaendaki kuangalia, sijui mara wanauma mara wanafanyaje. Huo ni upumbavu unaofanyika hapa, ujinga. Yaani mimi nasema hivi, kuna mawili hapa. Kutoka mtu kama hatuendi wote. Yaani hiyo sahau, sahau, hatoki mtu hapa nakwambia. Yaani hatoki mtu hapa. Huo ni ujinga kwanza.
Kuna nini mwanangu hapa?
Yaani huu ni upumbavu unaoendelea. Yaani mimi upigiwe simu na mwanaume, ni mwanaume lako umezaa nalo eti naenda mume wangu sijui nini. Unaenda, haendi mtu nakwambia. Yaani kama unaenda twende wote. Tuongozane, mimi nakwambia yani hapa hatoki mtu nasema wala. Yaani hapa
Vipi mzee bana, kelele tena vipi?
yaani brother wewe acha tu hapa. Yaani acha tu, kuna matatizo hapa. Yaani shemeji yako hapa, tulikuwa tumekaa hapa. Tunapiga story tunasema kwamba kesho twende shambani tukakusanye tumaini.
Ghafla akapigiwa simu, sijui ni mume lake wale wana huko wana watoto sijui ni na nini, anaambia kwamba mtoto ni mgonjwa, eti atoke hapa shemeji yako aende kwa huyo mwanaume wabebe mtoto apeleke hospitali. Hivi mlishaionea wapi kaka? Mlishaionea wapi wewe?
Umeona? Haya uliyataka wewe. Kila siku huwa ninasema kuoa mwanamke aliyezaa, umeoa mke wa mwenzio. Sasa unamkataza kwenda ili weje?
Yaani brother wewe huelewi.
Haya uliyataka wewe. Sawa bana, haya uliyataka wewe. Huwezi ukaoa mwanamke aliyezaa. Umeoa mke wa mtu. Ni sawasawa na kununua shamba lenye mgogoro, ni kila siku kesi. Sasa nisikilize, unapomzuia asiende kwa mtoto wake anaumwa, akifa mchawi utakuwa ni wewe. Cha msingi mruhusu aende, kwa sababu wewe umevamia mke wa mtu.
Yaani brother wewe unarahisisha tu. Unarahisisha tu. Ila sio kwamba nimruhusu aende abebane na hilo bwana eti waende hospitali. Hivi unajua waende hospitali sijui walale. Unajua kunafanyika nini pale? Yaani brother hata kama nimemuoa na watoto, heshima na kuwepo. Mbona wa mama zamani walikuwaga hivi?
Nikuulize swali,
Kwani wangapi wameolewa na watoto brother? Ila
tangu lini watu wakizaa huwa wanaachana?
yaani brother mimi nimekwambia hivi. Yaani hiyo kweli nakwambia ni hivi. Na hapa wallahi shemeji yako hatoki hapa.
Sasa nisikilize sasa.
Nasema mimi ndio mmewe.
Ukitaka nisikilize, ukitaka upewe sumu ufe, kale katoto kule kafe hospitali, mchawi utakuwa ni wewe. Haki ya Mungu, huyu mwanamke anakuua.
Yaani brother hiyo haiwezekani, hiyo hatoki hapa shemeji yako, mimi sikubali. Hatoki hapa mtu. Yaani mimi nakwambia shemeji, yaani hatoki mtu mimi. Na yeye hatoki.